90 zimetamatika kwenye dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Sasa naona watu wameanza kusogea, wameiona tu nembo ile. Kofia hiyo ikionekana wanajua mzee wa saluti. Wewe tuambie kwanza, kwanza tuanze, kwanza hongera kwa ushindi.
Kwanza kabisa asante. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Wana Zanzibari tunawashukuru sana. Game ilikuwa mikononi mwenu na mikononi mwetu na tumefanya kila kitu. Na timu imefanya kila jitihada. Tunachoshukuru tumepata ushindi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri kwa maana kwamba kocha alivyoingia leo aliingia na mfumo mmoja wa 4-2-3-1. Kwa maana kwamba nyuma wanne, katikati wawili, kusogea tena watatu, alafu Steven Desse Mukwala aka-act kama yeye peke yake. Tumecheza vizuri, tumepossess mpira vizuri, tumetengeneza nafasi but unexpected, haikuwa riziki, lakini tumepata goli hilo moja. Tumepata goli lakini bado washabiki unaona bado nyuso zao bado hazija, yes, lakini tuwatoe wasiwasi, tunaenda kufuzu kule kule kwao kabisa, wala msiwe na wasiwasi kwa sababu katika ukiangalia hii timu haitishi, yani haina ile misuli ya kutisha sana.
Nimeona. Sio nyuso za furaha.
Kikubwa tu tuende kwa tahadhari, kwa sababu kuna kitu ambacho tunacho. Yes, inabidi tukilinde, lakini tuendelee kufanya nini? Tufanye high pressing ball. Lakini kuna jambo lingine, hili liende kwa wachezaji. Ifikie hatua watu wamuhurumie Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Kama uliona mechi ya Fountain Gate na mechi hii kama havijatofautiana, ile mechi ya Fountain Gate tuliodraw. Kwa sababu gani? Elie Mpanzu anafanya kila kitu kwa sababu ni mchezaji ana kasi, ana mbio, anapiga chenga, ana penetration pass. Lakini unexpected kila akifanya kwa watu wengine, lakini wanakuwa wanamdondosha. Lakini ndo mchezo ambao jinsi ulivyo hivyo. Kwa nini? Jean Charles Ahoua wengi sana leo wanamlaumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa ile ya mwisho, ile dangerous attack. Lakini mimi nilikuwa karibu ya tukio lilivyotokea. Wakati Ahoua anaumia, wakati anatoka, yes, anapotoka nje, alionyesha nani ya substitution.
Tuko live lakini.
Lakini Awesu akaja akamwambia baba, sabu zimeisha. Kuna watu walikuwa hawajui kama sabu zimeisha. Sabu ni tano, lakini unafanya kwa mikupuo mitatu. Yaani kama katika mikupuo mitatu ukifanya watano wote sawa, haufanyi sabu nyingine. Katika mikupuo mitatu ukifanya watatu mmoja mmoja sawa, watatu wawili, ili mradi sabu ziwe tano, mikupuo mitatu. Kwa hiyo ikawa tayari tushafanya sabu ya lazima ambao aliingia Valentine Nouma, akaingia Joshua Budo Mutale, sabu ya kwanza. Sabu ya pili ni ile ya unexpected, isiyotarajia, ambayo Karabu Chamua alipigwa kiwiko akatoka damu, ikaingia nani Mavambo. Hiyo ya pili. Ya tatu Ateba. Kwa hiyo tulikuwa hatuna sabu nyingine yoyote. Kuna mtu anasema aingie fulani, hapana, tayari sabu zimeisha. Ndio maana Awesu akaenda akamwambia mzee, sabu zimeisha, kafie uwanjani. Kwa hiyo unaona kabisa alikuwa akicheza kidogo msuli, akicheza kidogo msuli. Kwa hiyo ni hivyo, kuna wakati mwingine unamuona mchezaji na hali yake jinsi ambayo aliyokuwa nayo, ila kuna mambo fulani anacheza, yani kuna utoto fulani ambayo upo ndani yake. Kuna wakati mwingine afanye nini, abadilike. Lakini watu wasikate tamaa. Waarabu wanasema la takhafu wala tahzanu, wasikate tamaa, tunaenda kufuzu kule kule kwake, tunaenda kufuzu kule kule kwao. Lakini pia tunamuomba Dr. Samia, tunahitaji usafiri wa ndege, twende tukaanikiza. Unaona kabisa game ilishakuwa hivi, kama game imeanza kuwa tenge tenge hivi, tulikuwa tunaona huyu
Yani kwenda South Africa mnaomba usafiri wa ndege. Na walioenda Babati na wenyewe sasa wakiomba.
hapana, haya mashindano unapigania nembo ya taifa. Kwa hiyo tuliwaambia kabisa kipindi pale robo finali, nikamwambia bwana, sisi tutasonga kwenda robo finali, nyie mtasonga ugali. Yakatokea hayo. Kwa hiyo haya mashindano yanatuhusu sisi. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wako Gerson Msigwa, Hamisi Mwinjuma, Palamagamba Kabudi, tunaomba jamani, game yani tusiwe wanyonge South Africa, kwa maana kwamba South Africa wabongo wapo wengi, lakini na sisi pia tukiongezeka pia pale na wale wakiunganisha itakuwa kama yani kwa sababu kwa Madiba wana nini wengi. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu sikivu tulivu itatusikiliza ili na sisi tu tupande mwewe, na sio kupanda mwewe tu kwenda kushangilia, kwa sababu unaona kabisa game katika game Kila mtu kimuona kama nyuso yake ana hivi inakuwaje, lakini watu wasio na wasiwasi, tunaenda kufuzu kule kule kwao ndugu yangu.
Dakika 90 zimetamatika, mmefanikiwa kushinda. Kwani mchezo ulivyotamatika na ulivyoona wewe, ulivyokuwa unaingia, matarajio na baada ya mchezo kuisha vimetofautiana sana?
Yes. Yeah, vimetofautiana kidogo. Cha kwanza, matarajio ya kwanza nilitarajia tutashinda kwa sababu haya mashindano ni kuna home advantage, yani Waswahili wanakwambia mbwa mkali kwako, ndo haya mashindano. Yani unapokuwa nyumbani unatumia game, yani ile home advantage vizuri, na tumetumia home advantage vizuri, lakini margin ya magoli tunaona ndogo, lakini nikiangalia na kikosi chao naona ni yani kikosi cha kawaida tu, kwa sababu ukija kumwangalia yule goalkeeper
Na hapa labda kumkosa kipa wao namba 1, ameonekana na kadi 3 za njano, labda imekuwa ni sababu.
sasa sijui kwa upande wao, lakini ni katika wachezaji wao kulikuwa kuna mchezaji mmoja anaitwa Lesiba Nku.
Lasiba Nkuu
Yule mchezaji yule, yes, kacheza Mamelodi, kacheza Marumo, yes, yule ni mchezaji.
amewahi kucheza Mamelodi, Malumo Gana,
Kwa hiyo tunakwenda na tahadhari kwamba kuna wachezaji ambao ni mwiba. Unaona kama yule
wana mshambuliaji wao pia ajaja De Jong.
mzungu, kuna yule mzungu aliyoingia, yani nikamkumbuka na Yikpe kabisa. Yani yule hamna kitu kabisa yani.
Sawa bwana, we kimekufurahisha nini zaidi kwenye mchezo huu?
Kimechonifurahisha zaidi ni ile kwamba home advantage, kwamba tunahitaji kushinda, hiyo imenifurahisha. Lakini pia tumecheza mpira, yani kwamba kipindi cha kwanza tumecheza mpira, kipindi cha pili kuna wakati fulani wale walikuwa wanakuja tukawa tuna delay, Mpanzu peke yake anamwambia jamani, msidondoke, amkeni tuondoke. Unaona, angalia hata mpira ulivyoisha, unamuona Mpanzu katoka analia, kama umemuona vizuri, unaona. Kwa hiyo mchezaji ana ile ari, jasho, machozi, jasho na damu kwa ajili ya mechi hii. Kwa hiyo mimi nikwambie hii tunafuzu, wala mtu msiwe na wasiwasi kabisa. Hii timu ya kawaida, yani mimi nakwambia katika timu ambazo tumepambana nazo sana, timu ambayo nimeona timu kwa maana ya timu ni timu hii. Ile mechi hii tuliyotoa ile Al Ahli Tripoli, ile mechi ilikuwa ya dume kabisa. Lakini hawa tutakutana kwa Madiba inshallah, Mungu akipenda.
Tunakula tu wale sasa na Mbeya City.
Yes. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tutafuzu, wewe msiwe na wasiwasi. Na tunawaambia kabisa nyie simleta kamba kamba watani, mlipeleka Ikulu kamba, sisi tunampelekea Mama Samia kombe. Tena na mimi naomba ni siti yangu iwe Ikulu pale iwe mbele kidogo, na mimi niweze kushangilia kombe lile pale ndugu yangu.
Inshallah, inshallah,
City ya mbele.
Yes, kwa hiyo ni
Bana, tuko Zanzibar bana, Wazanzibari wamekuzunguka hapa mzee wa saluti. Kwa hiyo wewe una nini cha kuambia sasa wana Simba?
mimi nawaambia Wazanzibari kwanza tunawashukuru jinsi walivyotupokea kwa upendo. Wamefanya kila kitu katika ardhi yao.
timu yetu sote.
Bila shaka tumeona kama tumecheza nyumbani, maana hii ni second home. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia wamevyotupokea kwa mmoja mmoja bila shaka. Lakini kuna kitu ambacho huku kuna hichi nisipokisema walau nitakuwa nani nafsi yangu. Nakupa story kidogo. Leo wakati tunakuja kwenye boti tulikuwa na katibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Tulikuwa tunaongea naye. Mimi simjui. Yes. Kwa hiyo akawa anajibu. Sasa mmoja akanambia, unamfahamu huyu? Nikamwambia hapana, huyu ni katibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwanza nikashtuka. Katibu wewe, mbona amekuja kwangu yani simple simple nini? Nika aju kitu kimoja huku, maisha yao ya social sana. Yani hamna ile kujikweza nini.
No,
Yani hata waziri wa michezo hapa bila shaka tabia. Yani huwezi kuona kama ni waziri ana kila mtu, anashirikiana na mtu. Lakini nikategemea kama angekuwa na machawa wanne, mabodyguard sita, lakini huku ni tofauti yani.
hamnaga hiyo
Kwa hiyo hilo bwana niwapongeze sana, wenu wanaweza sana yani huo mfumo wao yani kwa ukarimu nimeupenda sana.
freestyle. Karimu,
Kwa hiyo kikubwa zaidi nawashukuru sana. Mimi nimemaliza jambo langu, sasa tuende tukaelekee kwenye jambo la South Africa. Alafu muda wa ibada mimi ngoja niende.
umeongea ukweli.
Sawa, kuna ndugu yako. Sawa, kuna ndugu yako nimemwona.